Kwa kweli ni situation kubwa sana ambayo nimewafanyia wale watu. Basi nilipofanya shughuli kama hiyo nikamaliza pale, nikawapaka wote sasa. Wote nikawapaka dawa.
Ndio.
Baada nikampaka yule kwenye nini yake na huyu nikampata kwenye nini yake. Baada hapo nikamwambia sasa meweza akavaa nguo na kufanyaje kuondoka.
Na mkaenda
Ehe, basi kwa kweli walikuwa wananiheshimu kiasi kikubwa. Sasa unajua mimi nishafanya vile, lakini bado kumbuka nimempa tu hali ile ya kutoka usaha na kutoka damu, ile hali tu, lakini hali ya bado kuwa hanisi bado iendelee. Kwa sababu gani? Kwa nini nimetengeneza hivyo? Nilikuwa na uwezo kumfanya asiwe tena hanisi, yani uwezo nilikuwa nao kiasi kikubwa sana, lakini nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu nataka ile kwenye ile ndoa isiwe tena na amani, kwa sababu kama mtu mwanaume hawezi tena uume wake kushiriki tendo la ndoa, kwa moja kwa moja hamna tena ndoa hapo.
kushiriki tendo la ndoa, hamna kinachoendelea.
Ehe, sasa itakuwa kama mnaishi kaka, mtu kama mtu na kaka yake, dada na kaka.
Dada na kaka.
Sasa dada na kaka kunatendeka nini sasa? Kwa hali kama ile nikasema hii lazima iwatokee. Walidumu tu ndani ya mwezi kama sikosei kama miezi mitatu, na mwanamke kiasi kwa anadai anataka, shughuli imelala. Akaambiwa sasa, mimi akanifuata mara ya pili mara tatu, nikamwambia bwana, mimi hiyo mimi nimemsaidia kwa situation kama hiyo. Kwa hiyo situation nyingine mimi
Je, na yule mwanaume naye alikufuata labda kaka, mbona hivi matatizo yameisha?
alinifuata kama mwanaume mwenzangu, alinifuata kama mwanaume kwa sababu alikuwa rafiki yangu kipenzi sana. Lakini kwa sababu kwa matukio aliyonifanyia ambao kwa namna moja au nyingine mimi aliniumiza na niliyahapia, nikasema siwezi nikamsamehe kwa hilo.
Ndio.
Basi mwisho wa siku ili mimi nizidi kuachanisha vizuri, nikaa nimemuanisi yule kwa maana asisimamishe, na mwisho wa siku akawa
Ukatokea mtafaruku na wakaachana.
wakawa wameachana. Sasa hiyo ndio ikawa furaha yangu ya kwanza ambao ya unajua ile kufanya pesa zako unaweza ukanunua magari, majumba. Sasa ile ndio pesa yako umeitumia vizuri barabara,
Yaani wewe uliona pesa pale umetumia kihalali.
kihalali na hapo sasa, na tofauti tu na pesa na hata nguvu nilizokuwa nazo
Pesa kweli shetani. Yaani umetumia hela kihalali akaelea kuwa huku umeacha maumivu makubwa sana kwa watu.
na kayo kwa watu. Sasa hiyo nimeifanya kutokana na malipizi ambayo yalikuwa na malipizi mengine. Nilikuwa nataka ni kila mtu afahamu au kila mtu ajue kwamba nina hela kiasi gani. Mimi labda katika shaiti sijapewa shaiti yote kwamba simsaidie mtu.
Ndio.
Sijapewa ile shaiti kwamba tumia pesa zako, lakini masharti ninayopewa mimi ni tofauti kabisa kwamba nisimsaidie mtu. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kila Jumanne inapoitwa Jumanne, basi kwangu pale waga na kiandaa kitafrija, na kitafrija chenyewe na hii shati nilipewa kwamba kwa mfano leo ndo kesho ndo tafrija, inabidi nyama hizi nyama nichukue damu ya mbwa, unavyojua damu ya mbwa.
Na katika hiyo tafrija ilikuwa una katika hivyo vyakula vilikuwa ni vyakula halali ama ndani ya vyakula ulikuwa unaweka labda dawa hivi?
Ndio hivyo nataka sasa nikuhadisie sasa situation ninayoifanya. Yaani kwenye kile chakula labda let's say nilikuwa nafanya hivyo sana kwenye nyama. Nyama labda najua saa 4 sasa hivi asubuhi labda naandaa wapishi wangu kabisa. Na mimi nashiriki katika mapishi pale. Na kwa maana kuweka mambo sawa nini, lakini mimi najua ninachokifanya. Kwa hiyo zile nyama zinatoka chumbani kwangu mimi. Naenda naambia zete hizo nyama, nachukua mchele, nachukua nyama na asema acha niziwekee neema, yani nizibariki, unaona bwana.
Mzibariki.
Kwa hiyo nikishapeka pale zile nyama nazichukua damu ya mbwa, unajua damu ya mbwa naichanganya na zile nyama, nazichekecha chekecha zile, afu naambia sasa haya nimeza sasa
Hizo nyama nazo ni za mnyama gani au nazo ni za
nyama za ng'ombe tu kama za kawaida, lakini sharti langu mimi kwamba mpaka watu wakawa sasa wengine wanapungua, wanazidi kupungua, kaona hizi hela sio za halali za kishetani, sababu mimi kwa sitaki kitu ambacho kwa kinaniuma kwamba mtu unakula mifupa unaondoka nayo au mfupa unatupa. Mfupa niwekee sehemu salama. Sehemu yote unakula chakula ukula maliza, mfupa wangu mimi niwekee sehemu salama. Na hiyo mifupa ilikuwa na kazi yake pia. Mifupa inasaidia, kuna vitu ambavyo nitakuja kuhadithia huko mbele.
Ndio.
Ehe, inasaidia sana kwangu mimi, nilikuwa kwangu mimi kwa upande wangu mimi katika mambo yangu ya dawa dawa na mambo yangu ya kitafuta kutafuta fedha kwa njia hizo. Basi nika sasa nilivyomaliza situation kama hiyo, nika kila Jumanne na nafanya hiyo issue, kwa maana kulisha, kufanya tafrija mbalimbali, kwa maana watu kuhudhuria. Mwisho siku sasa mahudhurio akawa kidogo anaenda napungua. Sasa mimi akihudhuria akipungua mahudhurio yale kwangu mimi sio tatizo.
Nachokitafuta mimi sasa, naanza sasa natoa katika mahudhurio ya chakula sasa, kila Jumanne nagawa pesa.
Kila Jumanne.
Kila Jumanne bahasha.
Na katika hizo tafrija ambazo ulikuwa unawaita watu wanakuja nini? Kwa wewe ulikuwa unatangaza labda na unafanya sherehe ya aina gani, kwamba kwa mfano labda ndoa au unabariki ndoa au unafanyia watoto wangu. Kwa wewe ili jamii wakuelewe, ulikuwa unawapa maneno gani ili wajue bwana tunaenda kwenye tafrija inafanyika kitu fulani?
Mimi kwa sishiwi, wanasema sishiwi party. Kila Jumanne kwangu mimi ilikuwa ni party. Party ya mwanangu kutailiwa, ehe, party ya kwa sababu sana sana party zangu ilikuwa nazitunga party hata kwa Kiingereza. Watu najua watu wa kijijini wengi shule ilikuwa shule ya muda.
Shule
Kwa hiyo ningesema house party, party ya nyumba. Ehe, kwa hiyo ningesema party ya mifugo. Yaani na bariki leo natoa tu kwa sababu mifugo yangu leo imezaha. Kwa hiyo natoa na mimi baraka. Watu wanaamini hiyo issue. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya hivyo lakini ndani ya miezi kama mitatu au minne, lakini watu kidogo wakawa wanajua situation kama hiyo, watu wakawa sasa wengi wanajazana, lakini wengi wakawa pia na maneno kwamba yule hakuwa mtu mzuri, kwa sababu sasa jina lilikuwa linaanza kuzagaa sasa. Kila Jumanne watu Doni Lwege, Doni Lwege, shughuli huko anaifanya bwana, na watu unajua haya wana kitu wanakiita sifa, na sifa nilikuwa nazo kweli na za kutosha, unaona bwana.
Ndio.
Kwa hiyo meza pale
Ukawa kila Jumanne unatoa pesa sasa kila baada ya watu kuona wanapungua kwenye tafrija.
natoa bahasha, ita vibahasha fulani ambao kwa kipindi kile nilikuwa natoa 5,000.
Ndio.
5,000 kwa kipindi kile nilikuwa ni hela kubwa sana. Ilikuwa ni hela kubwa kiasi ya kwamba 5,000 mtu anaweza kula hata wiki mbili wiki tatu. 5,000 ilikuwa ni nyingi, nyingi kiasi kikubwa sana cha fedha. Nikaa sasa nazigawa, kila mtu anakuja pale bahasha, bahasha, bahasha. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, mwisho siku watu sasa wakawa wamevutiwa na ile issue. Nikaja mwisho wa siku, unajua ukiendelea na hiyo issue, mwisho siku unajua hali kama ile kusaada, kwa sababu jamii inakuja sasa, jamii inakuja sasa, watu wanagombania zile pesa, unajua kwa sababu nilikuwa zigawa pesa kwa ajili ya kugombaniana. Si na sheria yangu mimi sikupi hivi pesa, gombania, na maanisha kwamba hangaika naye upate ile pesa. Yaani watu, rundo la watu kwa nazimwaga 5,000 5,000 kwenye bahasha. Nazimwaga kwa ndani ukiwa na nguvu zako sasa, na mimi pambana, mimi kwa sababu nimepambana mpaka nazipata hizo pesa.
Ukiwa na nguvu utapata.
Kwa hiyo nilikuwa na wanyanyasa watu kwa staili hiyo. Japokuwa nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu kuna ili watu waumie, wajazwe na jazba au wa nini, ila mimi ndo furaha yangu pia. Basi nilikaa kwa sababu mimi ndoto yangu sana ilikuwa ni kwenda Dar es Salaam, nilikuwa naisikia tu Dar es Salaam. Nilikuwa nimefika hadi miaka takriban 28, sijui Dar es Salaam. Nimepitia mambo yote lakini sijui Dar es Salaam. Dar es Salaam sijui ina rangi gani. Kwa hiyo nikafanya safari, na safari yangu mimi sikuenda kwa njia ya basi. Unajua kipindi cha nyuma ukienda na kwa njia ya ndege, basi kwa kijiji hicho jamii nzima inakuwa inabaki mdomo wazi. Wanakushangaa sana, wanakuona ni watu tofauti, wanakuona wewe ni mtu wa ajabu sana. Upande ndege
Na wewe ndio ulichokuwa unakitaka kuonekana wa tofauti.
inawezekanaje ukapanda ndege? Yaani wewe ndege inawezekanaje? Wewe ndege kwa kipindi hicho kwanza kufanya booking za ndege zilikuwa ni kwanza unaweza ukakaa miezi miwili hujafanya, yani ili upate uendea na hela yako, lakini unaweza ukaenda, kumbe wanaamini hivyo watu, lakini kumbe unaweza ukaenda leo na leo ukapata ndege na ukasafiri. Ni pesa tu inaongea.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani watu kipindi kile walikuwa na imani hiyo kwamba ukienda kufanya booking ya ndege unataka uende sasa hivi, unaweza ukaenda labda kwenda kufanya sasa hivi, lakini unabidi uende mwezi wa tatu mwaka unaofuata. Huu labda tufanye huu mwezi wa 9, kwa unaenda mwezi wa 3.
Ndio.
Miezi hapa katikati yote unaangaliwa, yani kama inakuwa kama booking bado, yani bado hela yako haijatosheleza kupanda ndege. Kwa mimi nikienda siku hiyo natoa hela na naondoka na ndege.
Ndio, ndio.
Basi nikaa nimefika Dar es Salaam, nimefika sehemu moja ambayo sitopenda sana kuitaja kwa sababu ni kuna matukio mengi nimeyafanya maeneo hayo, kidogo utanisamehe kwa hilo. Unaona, kwa hiyo sije kaita kidogo tafaruki katika jamii ya.
Tafadhali.
Kwa hiyo nikafika eneo hilo, nimefika
Na Dar es Salaam ulikuwa una mwenyeji ama tu ndo pesa kwamba ulisema natoka hapa naenda kufikia sehemu fulani?
Dar es Salaam, unajua wenyeji utapata kwa sababu kwanza unaendana, ukiwa na pesa lazima utapata marafiki. Unajua uchao hujaanza leo.
Watu wanasikiaga uchawa nini, hujaanza leo.
Jina tu ndo limekuja leo kwamba uchawa, tangu zamani mambo hayo yalikuwepo.
Uchawa, lakini Tangu muda long time uchawa ulikuwepo, ila ndo ulikuwa hujakuwa kiasi kikubwa, lakini ukiwa na pesa lazima watu wa karibu watakuwepo wengi sana, ambao wengine wa kunyenyekea, japokuwa wafanye unyenyekevu wa design hiyo, lakini kwako wewe tu utafanyia unyenyekevu. Ndio maana nikatolea mfano kwamba baada ya Mungu ni pesa.
Ndio.
Yaani baada ya Mungu inafuata ni pesa, au pesa inaweza katangulia baada ya Mungu. Kwa hiyo yote unaweza wewe ukaiweka jinsi gani na wewe jinsi una tamaa zako zinavyoenda, ukaiweka hapo. Kwanza akawa nani, wewe utajua cha kuweka kwanza yupi. Kwa hiyo nikafika pale, nilifika na familia yangu kwa maana ya watoto tu. Mimi nilikuwa na watoto, mke mimi kwa muda huo nilikuwa sijabahatika kupata mke. Ehe, sijabahatika kupata mke kwa muda huo.
Ndio.
Nilipofika huku nikakuta sasa kipindi hicho sasa kipindi cha mapapa, unasikia Papa Semedo, unasikiaga hiyo?
Ndio, ndio.
Papa Maharezi. Ehe, kwa hiyo na sana sana mapapa alikuwa ni Wahaya, kwa nikakutana na mapapa wenzangu. Ehe.
Na wewe ukaanza sasa kuitwa papa. Walikuwa wanakuita kwa jina gani? Papa nani?
Ehe, Papa Rwege.
Papa Rwege.
Ehe. Basi nikiitwa hivyo sasa ndo sasa masifa kwenye maklabu kwa nenda na mwaga tu pesa. Papa papa wewe noma, siji papa nini.
Sifa kibao.
Ehe, kwa namwaga tu mapesa na mwaga tu mapesa ya kutosha. Yaani pesa zake naweza kwa muda huo naweza kufanya mambo ya maana sana. Kwa hiyo naweza nikaiacha hata milioni 20 pale pale kwa sababu ya kusifiwa tu. Kwa hiyo nikaa nimefika Dar es Salaam, nikaa nimekuta ni unajua ukiwa na pesa kama nilivyosema hapo awali, utakuta na utakuwa na watu wa aina gani, watu wa pesa wanaokuzunguka ni wa aina gani, wote watakuwa na fedha ambazo kwa namna moja nyingine watakuwepo machawa ambao wa karibu, ambao wale watu ambao wana hela lakini shobo zitakuwepo.
Ndio.
Basi nimefika Dar nikaanza shughuli moja ambayo nilikuwa nimeenda kufanya kama project fulani kwa Dar es Salaam. Ya kufanya project, nimeenda nimefanya project, nimeizindua, watu wamekula, wamesaza. Sasa hiyo project naweza tu niiweke wazi kwa sababu hiyo haina shida yoyote. Nilikuwa nimeenda kufungua sheli.
Ndio.
Ehe, sheli ambayo kwa wakati huo sheli, ukifungua sheli inaonekana wewe ni mtu ambaye sisemaje, ni una hela za kutosha, sababu ukifungua sheli unalipa hadi serikali fedha, unajua?
Ndio.
Ya, kwa nikafungua sheli yangu na sheli nikaomba ubia, kwa sababu sijafungua mimi kama mimi, kwa nikaomba hisa na watu wengine ambao ni kampuni kubwa sana ya mafuta. Kwa hiyo nikaomba nayo ubia, kwa tukawa tumefungua pale sheli. Lakini hisa nyingi ambazo nilikuwa nazo mimi nilikuwa na hisa nyingi kushinda ile kampuni. Basi kafungua ile sheli pale, watu wakala wakasiza. Mimi waga nazingatia sana kwenye watu, jamii. Mimi nacheza na jamii. Kwa kipindi hicho bodaboda zilikuwa nyingi sana, lakini watu kwa siku ya kwanza kila mtu anakuja pale alijazwa mafuta bure. Alipigwa Kwa maana full tank.
bure kabisa. Full tank.
Ya. Kwa ile siku ya kwanza watu walikuja wengi na sasa cha ajabu hiyo full tank kama nimejichochea mimi mwenyewe. Ndani ya wiki mbili tatu sikuuzaga mafuta. Watu sasa
wakajua mambo yanaendelea Don Lwege.
Hamna, hiyo ninamaanisha kwamba kwa eneo lile nikaa nimejaza watu mafuta ni wengi sana. Kwa hata kuja tena kufanya biashara nyingine kuendelea ikawa tena ni mtihani. Watu walijaza mafuta kwa sababu nilisema mwisho saa 12, lakini watu magari yalipangana kutosha Ehe, kwa madumu wa kwa sababu ni gari tu.
hadi kwenye madumu.
Madumu sasa wananchi mtu wananchi miliki gari ndio unapata mafuta.
Ndio.
Kwa miliki gari utapata mafuta. Kwa hiyo ile hali ilifanya mpaka wiki mbili wiki tatu biashara ikawa kidogo inasuasua, kwa maana umejazia eneo la mtaa huo au la kijiji hicho au kitongoji hicho watu wengi sana. Kwa hiyo hata biashara inakuwa inasuasua. Ya. Kwa hiyo nikawa nimemaliza hiyo project, nimemaliza project nikaenda sasa niandae mimi mwenyewe sasa, mimi mwenyewe nisema sasa nitoke Bukoba kule, nianze sasa nije Dar es Salaam, wewe sasa ndo makazi yangu makubwa. Nilipofika Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam kuna sasa kwa kipindi hicho ndo nashangaa wale madada ambao wana tamaa za kukutana na kila mwanaume akikutana naye wanampapatikia. Unaona? Wanampapatikia kila mwanaume. Kwa kweli nilishangaa sana mji wa Dar es Salaam ambao ulikuwa kwangu mimi ndio ulikuwa kwa mara yangu ya kwanza, lakini nilipendwa na wanawake wengi sana kwa sababu kwanza na pesa, cha pili na huruma. Nilikuwa naonesha jamii kwamba na huruma, lakini pointi yangu kubwa ilikuwa ni kufanyaje, kufanya kitu ambacho nakijua mimi.
Ndio.
Kwa hiyo